Mheshimiwa Rais, tumekuona leo katika ziara zako ulizoanzia huko Jumbi, Malindi, bandarini mpaka umefikia hapa Darajani. Mimi nashukuru nilikuwa katika ziara zako hizo, watu wametoa maoni, mimi sikupata fursa hiyo kuongea moja kwa moja na wewe, lakini nashukuru nimepata fursa ya kuhojiwa na waandishi wa habari. Mimi nasema hili Mheshimiwa, Zanzibar ni kisiwa cha familia. Tunaoishi Zanzibar, baba, mama, mwana, mtoto, na hata katika kufatana kwetu. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, nafasi ya kwenda uchi hairuhusiwi mtu yoyote nafikiri duniani popote. Lakini Zanzibar imezidi sasa hivi, mbali ya wageni, lakini hata wazawa, hata wageni kutoka Tanzania bara ambao ni ndugu zetu wa Muungano wanaingia sana nusu uchi, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba hili nalo ulitolee tamko uliangalie. Lakini pia kuna ulaji wa mchana, kitu ambacho Zanzibar hakikuwepo. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa mtu akila mwezi mosi anakamatwa na hatolewi mpaka mwezi mosi Ramadhani ya mwakani. Kwa hiyo tunaomba hizi sheria nyingine zisikatishwe wala zisiondoshwe. Tamaduni kila siku mnazipigia kelele zidumu. Tunaomba na tamaduni ya mavaaji ya nguo kwa Zanzibar au kwa Tanzania nayo yazingatiwe. Nusu uchi, Mheshimiwa Rais, imezidi sana sana, inatuumiza tunapotembea sisi na kaka zetu. Zanzibar ni kisiwa cha familia, Mheshimiwa Rais, unajua. Tunaomba hasa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani yazidi kupigiwa kelele. Nusu uchi wachukuliwe hatua, lakini wale wanaokula hadharani na wanaolewa mchana sheria irudi kama ya zamani. Mwezi anayokamatwa ikiwa kakalewa mwezi 10 aitiwe ndani mpaka Ramadhani ya mwakani mwezi 10 ndo atoke. Mimi maoni yangu Mheshimiwa Rais ni hayo. Asante sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.